Andika kurejeshwa katika nafasi ya kusudi langu.
Life.
Hebu mgeukie jirani, mwambie jirani,
Tell your neighbor,
maisha ulionayo leo ni haki yako?
the life that you have today, Is it your right?
Ni sawa au umeazimwa?
Is it right? Or you're just
Mwambie hayo maisha ni saizi yako kweli?
Is that life your size?
Anasemaje?
What does your neighbor say?
Anasemaje? Anasema anayafurahia. Oho, hayafurahii. Mwambie kama hauyafurahii,
Tell your neighbor if you don't enjoy it, That is not yours.
hayo sio ya kwako. Mwambie hayo sio ya kwako.
That is not yours.
Mwambie kwa ujasiri ya kwamba hayo sio ya kwako.
Tell him boldly that that is not yours.
Mwambie hayo sio ya kwako.
That is not yours.
Tufungulie hapo kitabu cha Luka 16
The book of Luke chapter 16,
mstari wa 19.
Verse 19.
Luka 16:19 hadi 21.
The book of Luke chapter 16, verse 19 to 21.
Hebu tusome kwa sauti kubwa kabisa. Akasema,
Aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Mtu wa kwanza tunamwona nani? Tajiri, si ndio? Tuendelee.
Kuwekwa mlangoni pake na vidonda vingi.
Mtu wa ngapi huyu? Ambaye ni nani? Ehe, mstari wa 21.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa.
Tusome kama chuo kikuu wote.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Utaona palikuwa na mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa ambaye anapenda kuvaa nguo ya zambarau.
So the first man is the rich man who was always close in purple.
Kwenye geti lake la nje alikuwa anakaa mtu maskini
There was a beggar outside his gate who was called Lazarus.
ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro akaja akafa, utaona huko mbele, akaja akafa,
And Lazarus came to die, and he went to heaven.
akaenda mbinguni. Tajiri na yeye akafa,
And the rich man also died, and he went to hell.
akaenda motoni. Wakati tajiri alikuwa amefika motoni, akamwona Lazaro alikuwa ni maskini, yupo kwenye kifua cha Ibrahim.
While the rich man was in hell, he saw Lazarus at the chest of Abraham in heaven.
Nataka tuone kitu kimoja.
I want us to see one thing.
Kuzaliwa maskini sio dhambi, ila kufa maskini ni moja kati ya dhambi utakayokuja kuilipia siku ambayo unaenda mbinguni.
Being born poor is not a sin, but dying poor is one among the sins that you will pay for when you're going to heaven.
Kwa maana kama wewe ni Mkristo,
Because if you're a Christian,
tuliona neno Kristo maana yake ni kwa ajili ya wengi.
the word Christ means for many.
Aliitwa Kristo mpakwa mafuta, maana yake atakuwa ni faida kwa wengi.
He was called Christ because he will be a benefit to many.
Atawavusha wengi, atawainua wengi, atawabariki wengi.
He will cross many over. He will lift many. He will bless many.
Aliitwa Kristo.
He will be called Christ.
Kuwa Mkristo sio kwa ajili yako.
Being a Christian is not for yourself.
Leo msaada unaotafuta ulipaswa wewe ndo kuwa msaada wa kuwasaidia wengine kwenye msaada unaotafuta wewe.
The help that you're seeking, you should be helping others to get what Do you understand?
Sijui kama umenielewa. Aina ya msaada unaotafuta wewe,
The kind of help that you seek today,
wewe leo ndo ulipaswa kuwa msaada kuwasaidia wengine wanaotafuta msaada unaotafuta wewe leo.
you are supposed to help others to find the help that you're seeking today.
Wewe unavyotafuta hela ya kula leo,
As you look for money to eat today,
kuna watu 50 ambao Mungu alikuleta duniani kwa ajili yao, leo wanalala njaa.
you are supposed to feed 50 people who are now hungry.
Maana yake kutimizwa kwa kusudi la Mungu kwenye maisha ya watu wengine yapo kwenye mafanikio au kwenye maisha yako.
The fulfillment of other people's destiny are in your hands.
Sasa utamwona kwamba huyu mtu alikuwa ni maskini,
So you see, this person was poor.
alikuja kufa maskini
He came to die poor
kwa sababu hakutambua nafasi yake duniani.
because he didn't know his position on earth.
Moja ya kitu cha kwanza,
The first thing that you need to know,
tambua kusudi lako la kuwa duniani.
know your destiny to be on earth.
Maskini huyu Lazaro, alijiona kwamba yeye ameletwa duniani kuja kuwa ombaomba kwenye geti la huyu tajiri aliyekuwa anakula kwa anasa.
This poor person, Lazarus,
Aliridhika na yale maisha mpaka siku yake ya mwisho.
He was satisfied begging till his last day.
Maana yake alistaafu kula makombo siku ambayo ameenda kwa Baba mbinguni. Alikuwa ni mtu wa Mungu kweli, lakini hakutambua nafasi yake tofauti na kuwa ni mtu wa kanisani.
He He was truly a person of God, but he didn't know his position out of church.
Tofauti na kuwa wewe ni mtu wa kwenda maombi na kubadilisha makanisa na anaona namba za watumishi 18 kwenye simu yako kwamba unaamua umpigie yupi kwa changamoto ipi. Sio jambo baya, lakini haina maana ukawa ni mtu unayewafahamu watumishi wa Mungu, unaomba kupita kawaida, bado siku ya mwisho ukaenda ukiwa haujaacha alama yoyote, bali umeacha alama, huyu alikuwaga ni ombaomba.
You will not leave any difference if you go to churches and you remain a beggar.
Ni dhahiri ya kwamba wafanyakazi wa kwa huyu tajiri, siku alivyokufa Lazaro alisema bora amekufa.
It is clear that the rich man said it's better that Lazarus died.
Haijalishi mtu wa Mungu kwamba utakuwa na hekima au mwana maombi kiasi gani, endapo hujatambua nafasi yako ya kusudi ya kuwa duniani, hauna maana yoyote mbele za wanadamu, sio mbele za Mungu, mbele za wanadamu, endapo hujatambua nafasi yako ni ipi.
You don't have any meaning in front of human beings if you have not known your position.
Hapa kuna watu ambao mnaomba haswa, lakini kwamba maombi yako yote uliandika mipango yako labda kama miwili, mitano, 10 mwaka huu, lakini kwamba tangia umeanza Januari sasa hivi upo kazi ya 4. Kazi ya kwanza ilikuwa nini? Mfanya usafi. Kazi ya pili ukawa mlinzi. Kazi ya 4 umeenda kuomba kazi kaosh. Kazi ya 5 leo ya kwamba unatafuta kwamba kibanda cha matunda. Nafasi yako ya kusudi ni ipi? Kusudi lako hapa duniani ni lipi?
Which is your position to be here on earth?
Mungu ataangalia nini ili akubarikie?
What will God look at to bless you?
Wakati Mungu akiwa anaona kuna opportunity mianzini, atatafuta mtu ambaye kama ambaye anayejua labda kama usekretari, anashangaa kwamba anayeomba kazi mbona hajasema usekretari, lakini ameshasomeaga hichi. Maana yake tafuta kitu kimoja ambacho ni cha kimungu. Kwa wengine mtakijua hapa leo, Mungu atasema na nyie kwa unabii. Kile ambacho Mungu anasema na wewe, shikilia hicho hicho, kuwa zaidi ya ruba kwamba Mungu nibarikie hapa, usiponibarikia hapa siondoki.
God will speak to you today. Hold what God is speaking to you. That God bless me here. If you don't bless me here, I will not leave.
First time ikiwa ninaenda kujisubmit kwa baba wa kiroho baada ya Prophet TB Joshua to pass to glory of God.
The first time I went to submit myself to my spiritual father, Prophet
Ilichukua muda mrefu sana.
it took me very long,
Almost kama miaka 4 bila baba wa kiroho.
almost 4 years without a spiritual father.
Na nilikuwa natoa fungu la 10 kwenye makanisa fulani peke yake.
And I was giving tithe to certain churches.
Siku ambayo nimekuja kumpata baba wa kiroho,
The day that I came to have a spiritual father,
kwa baadhi ya marafiki watumishi wa Mungu walijua.
my friends, men of God, knew.
Wao waliniambia kitu kimoja.
And they told me one thing.
Umeenda kwa baba yako wa kiroho Prophet Magai yule pale juu.
You have gone to your spiritual father, Prophet Magai.
Kweli amekupokea vizuri sana.
He has truly received you well.
Lakini wewe una neema ya unabii, yeye hatabiriki, yeye ni ufungulivu tu na uponyaji.
But you have grace for prophecy and he does not prophesy.
Kitu kimoja ambacho nilichowajibu, kwa sababu ndani yangu nilipata amani ya kwenda kwake.
One thing I answered them, because in me I have peace to go to him.
Kile alichonacho nitakipokea, kile ambacho hana Mungu mwenyewe ataniteremshia kutoka juu ili niweze kudhihirisha kwa watu wake.
What he has I will receive, and what he doesn't, God will give me from above.
Kwa sababu nilishagundua hapa ni mahali pa makusudi yangu.
Because I knew that was my place of destiny.
Maana yake yale yaliyopo utayapokea hayo, yale ambayo hayapo kamlilie Mungu akuteremshie.
What is there you receive, what is not there, God will give it to you.
Mungu anavyokupa mahali pa kupashika, pashikilie, acha kuhamishwa.
As God gives you a place to hold, hold it and not move.
Hapa kuna mtu mwezi wa kwanza ulikuwa ni muuza nguo
There's a person you are selling clothes in January.
na ukapata wateja wakakusefu kwamba nguo za Krismasi stendi ndogo.
You had customers, they saved you a lot.
Imefika mwezi wa tatu umeyumba yumba, umeyumba yumba, umeshahama biashara, umeenda kwenye mgahawa.
And in March, you now go to a restaurant.
Inafika mwezi wa 12,
And in December,
wale watu uliowauzia nguo za Krismasi mwaka jana wanaanza kukutafuta, kwa maana kwamba kwa wao walikusefu muuza nguo za Krismasi.
the clothing customers now start looking for you.
Umeshahama biashara ya nguo.
You have shifted from the business of clothes.
Ili uweze kujua nafasi ulionayo ni ya kusudi lako la kimungu.
For you to know the position that you have is destined by God.
Upinzani unaojidhihirisha katikati ya ile kazi.
The opposition that arises in the midst of that job.
Kupewa kitu na Mungu haimaanishi ni mteremko.
Being given something by God is not a slope.
Kupewa kitu na Mungu ni vita.
It is war.
Kwa maana Mungu anakupa wewe ili kumtambishia shetani.
Because God gives you so that
Mungu anakupa wewe ili kumdumaza shetani.
God gives you so that he can shut the devil down.
Shetani hawezi kusema kwamba umepewa gari zuri, ile gari lako tunaliacha, Tunaliacha kabisa kwamba tumia tu, tumia mtu wa Mungu, unalindwa na malaika.
The devil cannot allow you to have a nice car and just stays idle.
Muda Mungu anakupa cha thamani, adui anasema kwamba huyu tulimwekea aibu aibike, afie njiani, afie kwenye kutembea kwa miguu. Leo amepewa hii. Maana yake kwamba adui atafanya kila mbinu kuharibu lile gari.
The devil will do everything to destroy that goal which God has given you.
Maana yake unaingia kwamba unasema kwamba hili gari mwezi wa pili, yaani kwamba nilichukua jipe kabisa, lakini leo linanisumbua, bora niuze nikanunue kiwanja nijenge kwetu. Unaenda kununua kiwanja, wanasema wow, tumemrudisha kwenye baskeli na miguu.
The devil rejoices you to return you back.
Wakati vita inaongezeka,
While the war increases,
Paulo anasema alizidi kukaza mwendo zaidi.
Paul said he kept on moving.
Wakati upinzani unaongezeka, hata kama hujatabiriwa, jua hiyo nafasi ina kusudi la kimungu kwenye maisha yako.
While opposition increases, Know that that position
Jua hapo ulipo pana kusudi la kimungu kwenye maisha yako.
Where you are, there is a divine purpose of God where you are.
Mwambie jirani,
Tell your neighbor,
mwaka jana ulikuwa winga wa simu, leo winga wa nini?
Last year you were selling phones, this year what are you selling?
Mwaka jana ulikuwa kwamba unauza vifaa vya shule, mwaka huu unatafuta kazi mgodini.
This year you are looking for a job at the mineral site.
Mwambie jirani, wewe uko wapi?
Tell your neighbor, where are you?
Leo nikisema Glory Kileo, mnaona nini?
They say, Glory, you know, what do you see?
Nguo na nguo nini? Na mashuka. Safi. Nguo na mashuka. Maana yake leo ukienda kwa watu ambao walomsave Glory utaona kwamba labda kama ni Glory New Styles au labda kama Glory nguo kali. Kuna mwingine ambaye labda kama aliuziwa kitopo kwamba akasave Glory vitopo. Yeye kama alipewa tight, Glory tight. Anauza mpaka chupi ya kwamba utakuta kwamba Glory vichupi. Maana yake kwamba ikifika mahali ya kwamba anahama biashara ya kuuza hizo nguo, anaenda kwenye kuuza matunda.
You should shift in business and go selling fruit.
Iko siku oda kubwa inatafuta kwamba tunaulizia nguo, duka lako liko wapi? Aisee, siku hizi bana, pale hivi nimevuta kibanda pale, siku hizi kama nakatakata matunda ya jumla na rejareja. Huyo hakuwa mteja wa matunda, ana matunda yake sehemu nyingine. Kwako ameletwa kwa kusudi la kukuungisha nguo. Epuka kuyumbishwa yumbishwa. Mungu anavyokupa eneo lako la kusudi, lishikilie, kwa maana Mungu ndiye aliyekuweka hapo. Ikifika wakati wa Bwana kukutoa, ukishamaliza hiyo miche, atakupa mahali pengine pazuri pasipo na maumivu.
God will give you another area. Hold your place of purpose.
Maana yake sasa hivi inalipa hailipi, ng'ang'ania.
Just hold it whether it's paid or not.
Mwaibisha anayekutafutia aibu ya kupaacha hapo.
Shame the devil that is making you go out of there.
Huyu Lazaro alikuwa kweli anaomba, kweli anampendeza Mungu,
Lazarus was prayerful. He was pleasing God,
lakini alikuwa hana chochote, ni maskini fukara.
but he was very poor.
Duniani aliteseka, alikuwa na madonda, analambwa na mbwa.
He had wounds all over his body.
Biblia imeandika hapo. Alienda mbinguni baadaye,
And he went to heaven later on.
lakini akiwa ameteseka sana.
But after so much suffer,
Ni vyema kuupata ufalme wa Mungu.
it is better to get the kingdom of God.
Ni vizuri zaidi pia ukifanikiwa hapa duniani ili Mungu atukuzwe kuanzia ukiwa hapa kupitia wewe.
And it is more better if you prosper on earth so that God can be glorified through you.
Unavyoutafuta ufalme wa Mungu, usiache pia kushikilia eneo lako la kusudi la kufanikiwa kimaisha.
As you seek the kingdom of God, hold your place of purpose.
Unavyoongeza makanisa na madhabahu mengi na watumishi wengi, usikubali kuachilia ile biashara yako Mungu alokupa. Usikubali kuachilia ile kazi yako Mungu alokupa. Hapo ulipo lipo kusudi la kimungu. Vita ulionayo haikufukuzi hapo. Vita ulionayo inakuimarisha imani ili unavotoka hapo uende mahali pa juu zaidi. Ni kawaida ya mahali pa juu zaidi kuwa na vita kubwa zaidi ya pale ulipokuwa mwanzo. Like that, yes. Malizia hivyo, just like that.
Just like that.
Yeah. Kitabu cha Mithali. Angalia hapa.
The book of Proverbs.
Kitabu cha Mithali.
The book of Proverbs.
Mwambie jirani Mithali.
Tell your neighbor Proverbs.
Mwambie Mithali.
Proverbs.
19:7.
The book of Proverbs.
Tukianza mstari wa 6 na wa 7 sio vibaya. Mithali 19 mstari wa 6 na wa 7. Twende kwa haraka. Ehe, tusome wote kwa sauti kubwa, kila mmoja inua kichwa juu.
Elekea katikati ya madhabahu, tusome wote.
Watu wengi watamsihi.
Anasema hivi, watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili, na kila mtu ni rafiki yake atoae. Kila ambaye anayegawa chapaa anapata rafiki.
Everyone gives gifts.
Kila mtu anatamani kuwa rafiki yake. Huyu mtu kwamba hatafutagi marafiki. Yaani ukitaka ili upendwe na kila mtu, hata ambao hawakustahili kukupenda, tafuta hivi vizuri.
Want to know? Seek for money, even those who do not love you will love you.
Prosperity bring crowds. Mafanikio yanaleta umati, kusanyiko.
Prosperity brings crowd.
Mstari wa 7.
Verse 7.
Mstari wa 7. Ehe, tusome kwa sauti wote ambao ni maskini wa dunia lakini matajiri wa roho. Tusome kwa sauti 1 2 3, soma.
Zote wa maskini humchukia,
Ndugu zote wa maskini jinsi gani rafiki zake?
jitenga naye,
Ehe.
huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka.
Anasema ndugu zote wa maskini humchukia.
All the brethren of the poor hate.
Ukiwa maskini
When you are poor,
ndugu zako wanakuchukia, usishangae. Hiyo ni moja kati ya matokeo ya kile unachokiishi.
know that that is one of the results of what you live.
Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri 9:15.
When you read the book of Ecclesiastes chapter 9, verse 5, Ecclesiastes chapter 9, verse 15 to 19.
Mhubiri 9:15 hadi 16. Mhubiri 9
The book of Ecclesiastes
15 hadi 16.
chapter 9, verse 15 to 19.
Ehe. Na kanisa wote tutasoma. Hebu tusome kwa sauti kubwa kabisa.
Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima,
Alionekana mtu mwenye nini? Mtu aina gani?
maskini mwenye hekima,
Maskini mwenye Ehe.
naye kwa hekima yake akaokoa mji huu. Lakini hata hivyo,
Jesus. Sema nakataa nafasi ya umaskini.
Say, I rebuke the position of poverty.
Nafasi yangu ni kudhihirisha utajiri wa Kristo hapa duniani.
My position is to manifest the richness of God.
Tuliambiwa palikuwa na mtu maskini kule ambaye alikuwa na hekima sana kuliko watu wote.
There was a poor wise man.
Kwa hekima yake aliuokoa mji.
By his wisdom he delivered the city.
Lakini baada ya mji kuokolewa, tuliambiwa hakuna hata mmoja aliyemkumbuka yule maskini. So yule mtu anasema yule,
That poor man.
nafasi yako ulionayo inakufanya kutambulika kulingana na jinsi ulivyo, wala hautambuliki kwa urefu ulionao.
You're identified by your position, not your height.
Ndio maana sasa ile tukasema kwamba hivi leo ya kwamba ukikuta kama mtu kama amemsave Godfrey, hamwandiki Godfrey, kama ameandika Pastor Godfrey maombi. Kwa nini?
That is why a person is
Ukiraya sana anakuombeshaga zaidi ya watu wote.
He makes you pray than every other person.
Huyu labda kama muuza vyombo vya ndani kwamba ataitwa labda kama Suzi vyombo mjini kati. Maana yake lile kusudi au yale maisha ulionao, ile nafasi ulionao hapa duniani ndio utambulisho wako.
The position that you have on earth is your identification.
Huyu alikuwa maskini sana,
This person was very poor,
lakini alikuwa na hekima.
but he was very wise.
Hebu malizia mstari wa 16 hapo hapo kwa Mhubiri.
Let us sum up verse 16.
Ehe, mstari wa 16 tusome wote kwa sauti kubwa kabisa.
Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi.
Oh. Umeona hapo?
Have you seen?
Anasema ndipo niliposema sasa, bora hekima kuliko nguvu,
Then I said, wisdom is better than strength.
walakini hekima ya maskini
The poor man's wisdom is despised,
hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi.
and his words are not heard.
Hekima yake iliwasaidia kuweza kuokoa taifa,
His wisdom delivered the nation,
lakini baada ya hapo hakukumbukwa.
but after that he wasn't remembered.
Ninakuombea siku ya leo, Mungu akupe chanzo utakachoanza kwa utukufu mkuu wa Mungu, utakachoanza kwa viwango vikubwa vya juu, ili Kila utakaolisema liaminike, ili kila utakapokohoa watu wacheke, ili utakapokohoa kila mmoja aseme pole mkuu, ili hapo utakapopiga chafya watu wanasema naam, umeniita.
I pray for you today. May God give you a source that you'll start with a great glory of God, that you'll start with great levels, So that everything you'll say may be believed. Every time that you cough, people will Every time you laugh, people will give you sorry. So that every time that you call, people will answer.
Kuna kitu kimoja ambacho kimetrend sana kama mmeona mtandaoni kuanzia wiki iliyopita na wiki hii.
There's one thing that is trending on the internet.
Bilionea mmoja wa Tanzania kwamba alikuwa ameenda kwenye msiba, sijui kama mmeona hiyo na nyie pia, kinazunguka na watu wanakitukana sana, wengine wanakashifu sana. Mitandao mingi imeposti hicho, mpaka watumishi wengine wamekiposti.
Certain clip.
Bilionea mmoja ilikuwa kwenye msiba, watu wameshusha jeneza kwamba wanaenda kuzika Dar es Salaam.
One billionaire. In a burial, people are going to bury someone in Dar es Salaam.
Bilionea na yeye pia kwamba akawa anatembea kwenye vumbi.
And the billionaire was walking on the dust.
Yaani, kwenye mvua ikiwa inanyesha, kama na yeye pia akawa anaenda na umati mkubwa yupo katikati, kama na yeye pia kwamba akawa anatembea kama anaenda kwenye tenti akakae.
He was walking in the crowd in the rain.
Waandishi wa habari wamekichukua kile kipande akiwa anatembea.
And the journalists have taken that part.
Wakaandikia kwamba bilionea fulani atembea katikati ya mvua kama watu wengine wa kawaida.
And he wrote a billionaire was walking under the rain like other people.
Sasa jiulize, hawa watu wengine wa kawaida ni nani? Kwa maana yupo katikati ya umati ya watu kama 500 hata 1000, lakini kwamba amerekodiwa mwenyewe katikati ya watu wengine kwamba bilionea asimama kwenye mvua, atembea kwenye mvua kama watu wengine wa kawaida.
He was recorded in the midst of the crowd.
Ifikie mahali unapoingia mahali paonekane tofauti, sio vibaya kwa utukufu wa Mungu. Wakasema kwamba yule Mkristo na yeye yuko pale katikati, amekaa na watu wengine kama kawaida.
He's seated with the normal people as no one.
Huyu mtu ni kwa nini ametambua nafasi yake?
Because this person has known his position.
Leo ukiwaangalia watu wote ambao ni matajiri wakubwa duniani,
Today, if you look at the wealthy people around the world,
walitambua kusudi lao kuwa duniani wakalishikilia lile lile.
they knew their purpose to be in the world and they held on to it.
Leo nikisema Bill Gates unaona nini?
If you say Bill Gates, what do you see?
Unaona nini? Laptop.
You see laptops, computers,
Nyingine kompyuta zote, nyingine iPhone.
iPhones.
Yeye alikuja na kitu kimoja peke yake, software.
He came with one thing, software.
Hadi wewe akawaachia nyewe tengenezeni mabodi ya makompyuta, lakini mimi nadili na kitu software.
He dealt with only one thing, which is software.
Wangapi mnamsikia Elon Musk?
How many of you hear about Elon Musk?
Elon Musk? Yeye amekuja na lengo moja, amelianza miaka na miaka tangia akiwa kijana.
He started with one aim since at a young age.
Amekuja na kampuni zake mbili peke yake.
With his two companies.
Tesla inahusika na magari yote ya umeme na vitu ambavyo ni vya kawaida kawaida ambavyo havitumii umeme wa mafuta wa nini, lakini kama ni umeme wa kuchaji peke yake, magari, pikipiki, ni matrekta, lakini yeye ni ya kuchaji tu.
Tesla is Tesla company.
Akaja na kampuni yake nyingine ya pili, akanunua kampuni nyingine ya pili, hii ya kwamba aliinunua
And this second one, he bought it.
inaitwa NASA.
It is called NASA.
Yeye anadili na utafiti wa mambo ya anga tu basi.
He researches about the satellites.
Yeye anadili na masatellite tu basi. Wewe leo unafanya nini? I want to become a billionaire, billionaire in Christ. Billionaire in Christ, mwaka jana kabla ulikuwa unauza nyanya, mwaka huu umeshahama unauza vitunguu. Mwaka kesho ya kwamba wewe ni mpishi kwenye masherehe, mwaka ujao ya kwamba wewe ni muuza hereni. Mungu atakuinulia wapi?
Where will God lift you from?
Mkristo, kuna kitu ambacho kinaitwa net worth katika Kristo.
Christian, there's something called net worth in Christ.
Maana yake ni kipimo cha utajiri wako.
It is a measure of your richness.
Inapaswa kwamba ifikie mahali mwakani useme kwamba mimi nina utajiri wa bilioni 1. Maana yake nini? Tukichukua ghorofa lako la pale mjini kati, tukichukua nyumba yako ya ajabu nzuri unaoishi ya kutisha, tukichukua nyumba yako ya biashara na viwanda ulivyonavyo, tunasema kwamba huyu mtu kweli ni mtu wa Bwana.
If we take your house, if we take your house of business, and we will say this person is truly a person of God.
Mtumishi wa Mungu, wewe uko wapi?
Servant of God, where are you?
Wewe uko wapi?
Where are you at?
Umeshikilia wapi?
Where have you held into?
Niliwahi kuambia siku moja hii watendakazi.
I've ever told this to the attendants of the church.
Alienda nikamuuliza my master, babangu akiroho kwamba baba, nifanye biashara gani?
I went to ask my spiritual father, what business should I do?
Akaniuliza, kwani umeshafanya ipi na ipi?
And he asked me, which one have you ever done?
Nikamtajia.
And I told him.
Akaniambia kama hizo zimeshindikana, try everything until you succeed in one.
And he told me, jaribu kila kitu mpaka utakapofanikiwa.
Kwa maana kama mimi niliacha hata kama nikaanza kusema kama Mungu usiponiambia biashara ya kufanya sifanyi biashara.
Because I said, if God, you don't tell me exactly the business, then I won't do it.
Kitu kimoja ujue, Mungu hasusiwi.
Mungu sio mchongo wa kumsikilizia.
You don't just listen to God as a deal.
Try until it happen.
Jaribu mpaka kitu kitakapotokea.
Try until you make it.
Jaribu mpaka utakapofanikiwa.
Ile ambayo itakayoitika hata robo, mwambie Mungu hapa hapa, nazamia hapa hapa. Ingia mzima mzima uone kwamba Mungu atakavyodhihirisha utukufu wake kupitia maisha yako.
And see how God will manifest his glory in your life.
Wakristo, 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 lipo kusudi kubwa la Mungu ndani yako.
Christians, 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 Christians. There's a great purpose of God in you.
Lipo kusudi zuri la Mungu kwenye familia yako.
There's a beautiful purpose of God in your family.
Lipo kusudi la wewe kuwa duniani.
There's a purpose for you to be on earth.
Haujazaliwa uje kuwa mzururaji.
You weren't born to come and wander.
Umezaliwa uje kuishi kama Yeremia 1:5.
You are born to come and live like Jeremiah 1:5.
Umezaliwa kwa ajili ya kuja kudhihirisha Yeremia 1:5 media.
You are born to manifest the book of Jeremiah chapter 1 verse 5.
Anaambiwaje Yeremia kusudi lake kwa duniani?
What was he told?
Tusome wote kwa sauti kubwa.
Kabla sijakuumba katika tumbo lako na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Anasema kwamba wewe ukiwa tumboni kwa mama yako nilishakufanya kuwa nabii wa mataifa.
He said, you, before you were formed in your mother's womb, I made you to become.
Hii ilikuwa ni kusudi la Yeremia kuja duniani.
It was Jeremiah's purpose to come on earth.
Ilikuwa ni sababu ya yeye kuumbwa.
It was a reason for him to be created.
Mungu alimuumba ili aje kuwa nabii, sio wa mtaani, sio wa vichochoro, kuja kuwa nabii wa kimataifa.
God made him to become a prophet of nations.
Mgeuke jirani, mwambie kwa sababu jirani, who are you?
Ask your neighbor, wewe ni nani?
Mwambie who are you?
Wewe ni nani?
Mwambie wewe ni nani?
Who are you?
Yeremia ameumbwa, anaambiwa nilikufanya tayari kuwa nabii wa mataifa, kuwa nabii wa kimataifa, sio wa mtaani, sio wa kwenye kata yako, uende kwenye mataifa. Wewe uliumbwa uje kuwa nani leo?
Who are you created to be today?
Wangapi mpaka leo tunafahamu makusudi yetu duniani na umeanza kuyaishi eneo lako la kusudi?
How many of us know our purposes on earth?
Hebu weka mkono juu namna hii kama unafahamu eneo lako la kusudi.
If you know your place of purpose, raise your hand.
Weka mkono juu. Kwa ambaye unafahamu eneo lako la kusudi, weka mkono juu.
If you know your place of destiny, raise your hand.
Kama huku ni mbaya, zuia hapa, funika, weka mkono juu vizuri sasa.
Raise your hand well.
Na ukitoka hapa ukazishughulikie katika jina la Yesu. Weka mkono juu.
Raise your hand.
Haya, shusha. Sasa sikiliza kitu kimoja. Kuna vitu viwili kwenye haya maisha.
Listen to one thing. There are two things in this life.
Kuna watu wa aina mbili.
There are two kinds of people.
Mtu wa kwanza, Mungu anakufanya kuwa vile unavyotaka wewe kuwa endapo huna jukumu maalum kutimiza duniani.
The first one, God makes you to be what you want to be if you don't have a specific purpose to fulfill on earth.
Kuna mwingine Mungu anakudisappoint, hakufanyi kuwa kabisa kama unavyotamani kuwa endapo una kusudi la tofauti kwa ajili ya wengi hapa duniani.
And there's another one that God does not make you how you want to be.
Nirudie.
Should I repeat?
Nirudie.
Should I repeat?
Kuna watu Mungu anakufanya kuwa vile jinsi unavyotaka wewe uwe hapa duniani
The people that God is making you how you want to be here on earth.
endapo hauna jukumu maalum la kulitimiza duniani.
But if you don't have a specific purpose to fulfill on earth.
Na kuna watu ambao Mungu
And the people that God
hakuruhusu kuwa vyovyote unavyotaka kuwa, bali atakufanya yeye atakavyo endapo una kusudi tofauti na watu wengine wa kawaida, una kusudi maalum kutimiza duniani.
will make you to be as how he wants you to be because he has a purpose for you.
Haujaelewa?
Haven't you understood?
Haya, narudia tena kwa lugha hii ngumu, alafu nitafsiri kwa lugha nyepesi.
I repeat in this very hard way and then I will fix something.
Ni vyema lakini ukaandika hivyo.
It is better you write it that way.
Kuna watu ambao, kumbe tuna magrupu mawili ya watu duniani.
We have two groups of people in the world.
Tukiangalia kwenye udhihirisho wa hatima au wa kikusudi.
If you look at the manifestation of purpose,
Yuko mtu wa kwanza shuga ambaye Mungu anakufanya kuwa vile unavyotaka wewe uwe leo.
there's a person that God is making you the way you want to be today.
Anakufanya uwe kama wewe unavyo.
He makes you to be as how you want to be.
Mungu ananifanya niwe kama jinsi ambavyo ninavyosema, if I grow, I become big, I want to become this.
Nasema nikikua nataka niwe hivi, Mungu atakufanya hivyo.
Mungu atakufanya kuwa hivyo endapo hauna jukumu, special task kutimiza duniani.
God will do so if you don't have a special task to fulfill on earth.
Watu wa pili kwenye jambo la hatima au kusudi,
The second group of people in this destiny or purpose.
Mungu haruhusu kuwa hata kidogo vile unavyotaka wewe, endapo ana kusudi maalum na wewe kulidhihirisha hapa duniani.
God will not make you be what you want to be if He has a purpose for you.
Okay, yuko mtu ambaye
There's a person who,
akiwa shule ya msingi alikuwa anasema nikija kuwa mkubwa nataka niwe daktari.
when he was in primary school, he was saying, I want to be a doctor when I grow up.
Amefika form 3 akaona
And he reached in form 3 and saw that, oh,
hiyo PCB hapana.
PCB is very hard.
Akasema nataka nije kuwa mtu wa maabara sasa.
And he said, I want to be a lab technician.
Form 3 kwamba ametoka kwenye udokta anasema niwe nani?
And he says that I want to be a lab technician.
Maabara. Anasema physics naweka pembeni nasoma nini?
And
EG? Yeah? CBG eh? CBG anasoma CBG.
I'll study CBG.
Anafika form 4 anamaliza mitihani, nataka niwe mkemia, mtu wa maabara kabisa.
And I want to be a chemist after he finishes form 4.
Matokeo yanatoka.
The results come out.
CBG inamwambia kwamba nenda kushoto nenda kulia.
And CBG is telling him, go to the left side.
Anasema basi ngoja hebu niangalie kwenye wanasheria.
And he says, let me look at being a lawyer.
Kwa sababu HGL HKL imebalance.
Because HGL and HKL are balanced well.
Kwa hiyo chuo anaenda advance, anaenda kusoma HKL aje kuwa mwanasheria.
He goes to study HKL in advance.
Mwisho wa matokeo ya form 6 yanatoka.
And the results of Form 6 come out.
Sheria imegoma. Anasema sasa hapa sasa hivi naweza nikaenda chuo cha ualimu.
And he goes to study education.
Cha ualimu sasa nikafundishe language.
And he says, I can study and teach language.
Akafundishe language.
He goes to teach language.
Anasoma kweli language chuo kikuu miaka yake mitatu kama anamaliza anavaa na joho. Anasema sasa nikatafute kazi.
And he says, let me go seek for a job.
Anatafuta kazi ya language ya pati.
And he seeks for a job for language and he finds none.
Anasema hivi mbona nimewahi kuwa na ujuzi? Mimi si nauzaga socks na zinaenda.
He says, I can sell socks and I sell well.
Aenda kutafuta socks.
And he goes to look for socks to sell.
Akiwa kwenye kuuza socks.
And while selling socks,
Siku moja Pastor Godi anaenda Kilombero.
one day Pastor Godfrey goes to Kilombero.
Anasema wewe ulioko hapa Bwana anakuita.
And he says, God is calling you, whoever's here.
Njoo kwake Yesu akutumie.
Come to him and God will use you.
Unasema unatamani ile kurudishwa kwenye nafasi yako.
You
Rapaka, sogea mbele.
come forward.
Niko hapa. Muda huo mpaka ile tembea ya kiumisi ishaisha. Uko wapi Mungu wangu? Washa taa za juu wewe. Wewe umekaa nafasi ambayo sio kusudi. Toka mwingine aje kukaa hapo. Toka. Washa taa za nani madhabahuni. So wewe mwingine saa ambayo yuko kwenye nafasi ya kusudi, wewe kaa pale. Mwingine njoo msaidie huyu. Amekaa madhabahuni hajui kazi yake. Washa taa madhabahuni nuru iwake. Ehe. Badilisha kidogo na wewe. Wewe vipi wewe? Tumempa nafasi ya mboso ya kwake. Ameshaunguza ile moja mara, angalia. Basi rudi, rudi, rudi. Usimalizie. Mara ya kwanza iliwaka, ya pili imeenda. Unapotumikia eneo ambalo ni la kusudi, unapotumikia eneo ambalo ni la kusudi, panakuwa na wepesi wa vitu kutimia katikati ya vita kubwa. Unapotumikia eneo ambalo sio la kusudi, muda unaenda, umri unaenda, unang'ang'ana, mwisho wa siku kochi la mwaka 2018 mpaka leo limetoboka, umeshona na uzi wa nguo, umeshona na uzi wa viatu, lakini limetoboka tena. Hii ni udhihirisho kwamba unachokipambania kila siku hukipati.
This proves that.
Sala ya Baba yetu Mungu aliotupa inasemaje?
What does the prayer of our Father say?
Utupe leo riziki zetu za kila siku. Masofa mapya yanapotoka, chukua yale ambayo yapo, saidia wengine, vuta mengine kwa utukufu wa Mungu.
To others for the glory of God.
Yanavotoka mengine, saidia wengine, wape wengine kwa utukufu wa Mungu.
As they come, help others. Give to others for the glory of God.
Chukua lingine, kwa maana Mungu ana riziki mpya kila siku. Mungu hajaishiwa. Labda Mungu wako wa Morombo, lakini Mungu wa mbinguni hajaishiwa.
God of heaven does not lack.
Kama ni Mungu wa Uswahilini sawa ameishiwa, lakini Mungu wa mbinguni hajaishiwa.
God of heaven has not lacked.
Mwambie jirani, kusudi lako ni lipi?
Tell your neighbor, what is your
Mbona unazurura zurura huku duniani tu?
Why are you roaming on earth?
Umejenga wapi na wapi leo jirani?
Where have you built, neighbor?
Ni kusudi la Mungu kuwa maskini hivyo?
Is it the purpose of God for you to be that poor?
Mwingine kwamba atakwambia mimi Mungu anipenda lakini napitishwa. Unapitishwa wai? Huu mwaka wa 6 nimevumilia mengi.
I've tolerated a lot.
Mungu ana michezo ya ajabu namna. Ondoka jirani, Mungu ana michezo ya ajabu namna hiyo.
God does not have such weird games.
Miaka 6 anakupitisha wapi? Maana yake anajiaibisha yeye. Jaribu sio kwa ajili ya yeye kujiaibisha, ili ajitukuze. Anashajaribu mwezi mmoja, wiki moja, wiki mbili, siku mbili, siku moja, ili ya kwamba wanadamu waseme mwangalieni yule jamani, anaomba lakini hamna kitu.
Praise but there's
Wanashangaa baada ya wiki Mungu amekujibu zaidi ya mwanzo. Haya ndo majaribu ya Mungu. Jaribu mwaka wa 6 umepauka, umechakaa, umekonda, umeisha. Sio mpango wa Mungu. Sema shindwa, niachie.
Say
Kwa sisi wa Masai tunasema tumba kala kaitorian. Tu.
Say loose.
Haifai kabisa.
It is not easy at all.
Mwambie jirani huko hapo.
Tell your neighbor, are you there?
Mwambie kusudi lako limeanza kuja.
Has your destiny started to come?
Turudi kwenye swali ambalo mlisema hamjaelewa. Tulisema kwamba kuna mtu wa kwanza ambaye Mungu anakuruhusu uwe vile unavyopanga wewe kuwa.
That's the first person where God will allow you to be as how you want to be.
Nikasema endapo hauna kusudi maalum kulitimiza duniani.
If you don't have a specific purpose to fulfill on earth.
Nikiwa mimi mdogo, nilikuwa nikiendaga na mzee hapo hospitali.
When I was young, I went with my mom to hospital.
Nilikuwa ninang'ang'ania zile za madokta kwamba akinipima joto kama ninang'ang'ania. Aziko mbili ambazo niliwahi kabisa kuondoka nazo. Moja niliibaga, nyingine nilipewa. Za kupima joto.
Measuring temperature.
Kwa sababu mpaka niko form 2 mimi ni daktari.
Because still in form 2 I was
Msinione hivi, mimi daktari.
I'm a doctor. Don't see me.
Nikawa mpaka naota nachoma watu sindano.
I was even dreaming injecting people.
Wakati huo Mungu akaanza kunitumia kwa kasi ya ajabu sana.
That time God started using me in another levels.
Nikiwa nipo kidato cha pili nilipata ufadhili wangu wa kwanza wa kwenda SCOAN Nigeria kwa Prophet TB Joshua.
I got my first sponsor to go to school when I was in form 2.
Nikajikuta nimeenda kule.
And I went there.
Mpango wa daktari kaa pembeni.
The plan of being a doctor stayed aside.
Nikaamia I want to be an engineer.
And I said I want to be an engineer.
Nilikuwa mshika mic wakati wa uinjilisti na kwenda kwenye charity.
I was the one holding the mic in the time of evangelism.
Nikaanza kuwa engineer.
And I started to be an engineer by then.
Nikamaliza masomo ya kule nikarudi huku Tanzania.
And I returned back after finishing the studies there.
Nikarudi kuendelea na masomo yangu ya kawaida.
And I returned to come back to continue with my ordinary studies.
Engineer.
Engineer.
Nikashangaa engineer.
And I wanted an engineer.
Nikishaingia mtihani wowote wa physics nikitoka.
When I enter any physics exam and come out,
Ukiona D, ukiona F, ilikuwa niko na marafiki zangu wajinga. Tunaitana kwamba tunacheka kwamba hey, una ngapi?
They always laugh with one another. My friend.
21, mimi ndio 29. Wewe una ngapi? 17. Ui, ye. Bora wangu hata mimi. Nikazoelea F.
And I was used to F.
Tukawa tunafurahia F.
And we were rejoicing when getting F in physics exams.
Baadaye nilikuja nikaachana na wale marafiki.
And I left those friends.
Nikapata wengine wenye akili.
And I got other friends with more bright.
Imefika muda wa kuchagua kombi, naambiwa haya sasa wewe hauwezi kwenda kuangalia F ngapi hizi muda wote ni F F F F F. Haya wewe chukua ukemia sasa.
And I was told to take chemistry instead of physics.
Mtu wa Mungu, nikaanza na kuwa mkemia, nikawa ninajua laboratory nikimix vitu moshi unatoka magesi gesi mengi.
And I started being a chemist from there.
Si nikaanza nani kujiona mkemia mkuu wa serikali.
I started seeing myself the chemist of the government.
Nikaanza kudream kwenye kiti cha mkemia mkuu wa taifa. Leo ningewachanganyia mavitu je. Halo?
Hello.
Wakati nilikuwa naendelea, niko mwishoni.
While moving forward at the end, one man of God
Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Chris Okafor.
He's called Chris Okafor.
Yupo Nigeria.
He's in Nigeria.
Nikutana naye Nairobi.
I met him in Nairobi.
Akaniambia kwamba wewe unapaswa kusomea issue za siasa.
And And he told me I'm supposed to study about politics.
Uliacha moja umehamia nyingine, hata hiyo ambayo upo sahihi, unapaswa kwenda kwenye siasa.
I'm supposed to study about politics.
Akaniambia kwamba unapaswa kusoma H H H H H H H, akawa hajui H ni nini.
And he told me about the combination starting with H.
Nikamalizia HGL, akasema yes, that one.
And he told me it's HHGL.
Sema Mungu wa kusudi.
Say God of purpose.
Sema kwa njia yoyote kunirejesha kwenye kusudi langu.
Speak in any way to restore me to my position.
Sema kwa njia yoyote kunikatisha kwenye kusudi langu.
Speak in any way to restore me to my purpose.
So nilivyoingia kwenye hile pale,
So when I entered in there,
ikawa ndo njia ya kumtumikia Mungu na kuinuka katika Kristo na kutobokea huko na kutokea huko huko.
It was a way to serve God and rise in Christ.
Muda huo nikiwa nipo huko, nilikuwa nimeshaanzaga masomo muda mrefu ya online IT engineer.
I studied online IT engineering for a long time.
Mwambie jirani huko hapo.
Tell your neighbor, are you there?
Mwambie wewe ni nani?
Who are you, neighbor?
Ulianzia wapi?
Where did you start from?
Ulikuwaga saluna wewe. Nilikuwaga saluni, siku hizi uko wapi?
Where are you at?
Ni mikoba. Mama yangu mimi nikiwa nakuwa
While growing up,
sikumkutaga akiwa mtu saluni kama ila kwamba alikuwaga na saluni miaka ya nyuma, lakini nilikuwa ni mtoto mdogo sijazaliwa. Nilikuwa sijazaliwa miaka ile ya 80.
She had a salon in the 80s.
86 alikuwa ni mtu wa saluni. Alikuwa na saluni yake Arusha ya kupamba maharusi wa miaka hiyo.
She had a salon in Arusha, decorating brides of those times.
Baadaye akaja kuwa mpambaji wa kwenye masherehe. Akawa na mavitu ya kupamba kila kitu, akawa na vitu vyote.
And he came to host events.
Baadaye akaja kuwa mtu wa maua.
And later on, the person of flowers.
Leo anauza pochi.
Today she's selling handbags.
Hongera mamangu.
Congratulations, mother.
Baraka za Mungu zinamfuata. Sasa kwamba huko alipokuja kwamba anafanikiwa sana.
She prospers now.
Unaona kama ni neema ya Mungu ambayo ipo kwake
Maybe it's the grace of God upon her,
au ni kusudi la Mungu kuwa hapo.
or it is the purpose of God for her to be there.
Kuna watu ambao leo Mungu atawarudisha kwenye makusudi yenu hapa ndani.
There are people who God will restore you to your purposes today.
Sasa mimi nilikuja kunia kwamba kwa sababu ilikuwa plani yangu huko nyuma mpaka nikawa natoa sadaka mpaka nilitolewaga sadaka.
And my sacrifice was even given.
Kwa hiyo kwamba lazima nije kuwa daktari. Kwa hiyo nikasema kwamba sijawa daktari wa kiprofessional wa kutibu watu, lakini nitakuwa daktari wa kiroho, nabii wa Mungu atakayeombea wagonjwa na wapone. Nikasema nitakuwa daktari kwa kusoma mpaka niitwe dokta.
I'll be a doctor by studying till I be called a doctor.
Sema Bwana Yesu, nirejeshe palipo na kusudi la maisha yangu.
Say, oh Lord Jesus, restore me where there is a purpose for my life.
Rejesha nafasi yangu iliyopotea katika jina la Yesu.
Restore my position that is lost. In Jesus' name.
Rejesha kusudi langu kuwa duniani katika jina la Yesu.
Restore my purpose to be on earth. In Jesus' name.
Popote nilipopindishwa nikaondolewa mahali pa hatima yangu, leo nirejeshe Yesu.
Anywhere that I'm removed from my place of today, restore me, Jesus.
Yakobo 2:5 media.
The book of James, chapter 2, verse 5.
Yakobo 2:5. Yakobo 2:5.
The book of James, chapter 2, verse 5.
Yakobo 2:5.
James chapter 2, verse 5.
Tumalize hapo juu wote kwa sauti moja, mbili, tatu, soma kwa sauti yote.
Ndugu zangu
Wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi ufalme alioahidia wampendao?
Utaona kwamba maskini wa dunia walipaswa wawe matajiri.
The poor of this world are supposed to be rich.
Labda pia kama imeongelea kiroho, utakumbuka kwamba Paulo alituambia kwenye Korinto kwamba yeye alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
He was made poor for us to be rich.
Japo alikuwa ni tajiri ndani yake, ila alifanyika ili sisi tuwe matajiri.
He was made poor for us to be rich.
Mungu alivyomtoa Yesu Kristo
As God gave Jesus Christ,
ilikuwa ni kwa lengo la kuweza kutubadilishia mtazamo wetu tulio nao siku ya leo.
it is for the aim of changing our perspective that we have today.
Anasema alitufanya kuwa wana wa pendo lake.
We are made the children of His love.